Binti, samahani, nauliza jiko liko wapi? Kwanza naomba nikujibu. Kwani aliyekuleta huku ndani hajakuonyesha jikoni au? Hmm? Afu naomba nikukatishe. Usiniite mimi binti. Mimi sio binti yako. Umesikia? Unaweza ukaniita Zuria. Ke? Mimi nimeuliza tu kwa uzuri. Mbona unanijibu hivyo kisirani? Nimekukosea nini? Wewe hujui umekosea nini? Ha, usinichekeshe. Kosa lako wewe kuja kuolewa humu ndani. Hilo ndo kosa lako. Kumdanganya baba yangu. Wewe unampenda kweli baba yangu wewe? Hebu niambie ukweli. Hapa tuko mimi na wewe tunaambia ukweli, unampenda baba yangu au ndio umekuja kutuibia tu hapa? Wewe unafikiri hizi mali zitakuhusu? Kwa taarifa yako umenoa. Binti, samahani. Usitake nionyeshe upande wangu wa pili. Mimi mambo na baba yako vinakuhusu nini? Yule ni mume wangu na mimi ni mke wake, na wewe kwangu ni mwanangu tu. Mimi ni mama yako, utake usitake, ndio nishakuwa sasa. Baby jamani, yani watoto wako wananikera. Yaani huwezi amini nimetoka huko nje nimeshakereka sasa hivi. Oh, kuna nini tena malkia wangu? Nilikuwa nataka nielekee jikoni nikakutengenezee breakfast. Sasa jiko lenyewe silijui. Nimekutana na binti yako hapa kwenye korido, namuuliza anavyonijibu sasa. Ah, usijali malkia wangu, nitakupeleka. Mpenzi, hili ndo jiko lako. Wow jamani darling, jiko zuri, nimepapenda. Baba, jiko lake kivipi? Ili jiko la mama yetu. Dada, bora umesema wewe. Maana ningesema mimi ningeonekana kwamba nina mdomo. Mimi nashangaa tu watu wanakuja wanatambulishana hapo, oh, jiko lako, jiko lako, jiko lake lipi? Yaani humu ndani hana chake, vitu vyote vya mama yetu. Tena hatukome.
Nyie watoto nyie, sitaki upumbavu. Huyu ni mama yenu na ni mke wangu, na nishasema sitaki mjadala wa aina yoyote, na hapa ndo jikoni kwake.
Eti mama. Wewe unaweza kama mama yetu. Mama gani huyu? Ah, mama yetu hayuko hivi. Ndo mimi nashangaa. Mimi sina mama wa hivyo.
Dadi, na shida. Naomba niazime gari yako. Kuna mahali nataka niende.
Oh, Anita, kwa leo haitawezekana. Maana si unaona nataka nimtoe Dina mama yako mara moja. Kwa hiyo gari naitumia.
Lakini dadi, mbona mwanzoni ukuwaga hivi? Yaani tukiwa umemuingiza tu mwanamke huku ndani, mambo yamebadilika. Yaani mimi sijapenda kabisa. Mimi nakwambia kabisa na jambo langu la muhimu. Lakini wewe umesisitizia tu unamtoa out sijui huyo nani. Hasa out jamani, sijui mara dini ina umuhimu gani dadi?
Oh, Anita binti yangu, inabidi unielewe. Mambo yamebadilika kweli. Huu ni wakati wangu wa kufurahia. Nimeshawafurahisha vya kutosha.